Hapa tunakata mikono kwanza. Kitu cha msingi sana ni kukata mikono. Kwa hiyo ukate vile vitu muhimu ambavyo vinahitajika. Tumekunja hii hapa mara mbili kama tulivyokunja lile shati. Alafu tunakunja tena. Kwa hiyo tumekunja mara nne kwenye mkono. Tunakunja tena hivi. Baada ya hapo tunapima. Hii inategemeana wewe huku mbele, huku, yani huku. Inategemeana hapo utaweka kiasi gani. Mimi hapa nitaweka robo tatu. Kwa hiyo robo tatu iko hapa, naongeza na nusu ya kushonea au ya kukunja kabisa nyuma hivi. Kwa hiyo tunaweka inchi moja na robo. Unapima ili uone alama wapi unapo na nini. Na unapopima ni vizuri sana uwe na chaki ambayo imechongoka. Kama mfano chaki kama hii, hii zinaitwa tailoring chalk. Kwa hiyo ni muhimu kwa niaba ya hivi. Yenyewe tu inakuja imechongwa kila kitu. Baada ya hapo mkono wa mtoto mdogo naweza nikamwekea 5, 5.5, 6, inategemea mtoto mwenyewe yukoje, ila mimi namwekea 5 alafu namuongezea inchi moja kwa niaba ya kushonea. Kwa hiyo namwekea 6. Sidhani kama anaweza kazidi hapa huyu, maana ni mtoto mdogo tu na ni sare ya chekechea pia. Yeah, kama unavyoona. Sasa hapa mimi nitashuka hapa kwenye mkono hapa. Ninaweza nikashuka mbili, nikashuka mbili na nusu au tatu. Lakini mimi nashuka mbili na nusu. Kwa vile ni ya mtoto nashuka mbili na nusu au niweke mbili na robo. Baada ya hapo sasa nachemba hivi. Hapa nachora, nafanya kuchora tu hapa kutoka huku kuja hadi huku. Kwa hiyo nachora kutoka hapa kuja hadi hapa. Alafu hapa naangalia ninaweza nikamwekea kiasi gani? 7 sawa, 7.5 sawa. Tutajua jinsi ya kufanya huko, jinsi tutakavyokuwa tunaongeza. Huku chini namwekea inchi ngapi? Inchi 10. Ya, inchi 10 naweka inchi 10, yani naweka jumla inchi 10 na inchi 11. Kwa hiyo hapa nakunja hivi. Hapa nakunja hivi. Alafu hapa nakata hivi kwa niaba kwamba sehemu ya kushonea. Kwa hiyo hapa nakata hivi sasa. Hapa alafu hapa pia hapa naweka alama hapa kwenye ile moja na robo niliyoweka hapo kwa niaba ya kushonea huku chini na kukunja. Hapa naweka alama. Kwa sasa tunaanza na kitu gani hapo? Kwanza tunaanza kuvitengeneza hivi moja kwa moja. Unachukua pasi yako, fundi unatakiwa uwe na pasi. Haijalishi ni pasi gani, pasi yoyote ile. Fundi inabidi uwe na pasi. Kwa sababu pasi inaficha vitu vingi sana kwenye ufundi. Kuna mwingine fundi mkono wa ukazi, lakini akipitisha pasi tu inanyooka. Kwa hiyo pasi ni muhimu sana kwenye ushonaji, na nitakusii pia na wewe uwe na pasi unapokuwa unashona. Sawa? Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapa, unaikunja hivi. Huu ndio upande ule wa chini huu ambao tumeweka ile inchi moja na robo. Unakunja hivi. Hapa pia unaikunja hivi. Bahati nzuri hivi vitambaa vinaga nje na ndani, kokote tu ni wewe utakakotaka kushonea ndo huko huko. Kwa hiyo ukishaandaa mikono yako hivi, unaweza sasa ukaanza kufanya nini? Kuunga sasa vitambaa vile vya nyuma na ukaanza kazi ya kushona. So sasa hapa sisi tunaanza tayari kushona nguo yetu, na mimi binafsi yangu napendaga kwanza kuanza na hizi hapa, kuunga kwanza hizi. Sawa, eh? Napendaga sana kwanza nianze kwanza na mikono, kutengeneza mikono ili iwe tayari.
Kwa hiyo mimi nashona hapa. Nikimaliza mikono naingia kwenye kile kitambaa cha nyuma nilichokuambia lazima pawepo na vitambaa viwili. Sasa tunafanyaje hichi kitambaa cha nyuma? Hichi kitambaa cha nyuma kama hivi kilivyo. Sawa, tunakunja hivi. Sawa, kinakuwa hivi. Kwa hiyo hiki kinakuja hivi. Sawa, kwa sasa tunashona kwa kuanzia wapi? Kwa hivi. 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 Sawa? Kwa hapa tunafanya kushona hapa. Hapa ni kwenda kukilinganisha sasa. Sawa, umeshakata hivi. Kwa hapa lazima ukakilinganishe hiki, unapiga pasi vizuri, unakilinganisha vizuri alafu unakikata. Kwa sasa baada sasa ya wewe kulinganisha kama ilivyo, si unaona nimelinganisha imekuwa kama ni kitambaa kimoja. Unatakiwa sasa uangalie hiki ndo hichi hapa. Kwa hiyo hiki ndo kipande tulichokiongeza. Sasa hapa sasa unatakiwa sasa uangalie. Kwa hiyo unatakiwa ulete hivi vitambaa vyako vya mbele hivi vimlalie huyu ambaye ni wa nyuma hivi. Unaweka hapa alafu unashona hadi hapa mwisho. Sawa eh? Unaweka hivi unashona hadi mwisho, unaweka hivi unashona hadi mwisho. Sasa mimi sishonagi kawaida hivi. Mimi wanapiga nje ndani. Kwa hiyo nafanyaje? Mimi wanaigeuzia moja kwa moja hapa. Mimi wanaigeuzia hapa. Kwa hiyo mimi naishonaga nje ndani. Kwa hiyo nikishageuzia nje ndani inakuwa hivi. Haina haja ya kupiga tena overlock. Sawa? Inakuwa kama hivi. Haina haja ya kupiga tena overlock. Kwa hiyo unakuwa umeshamaliza moja kwa moja. Kwa upande mwingine tena unafanya hivyo hivyo.